Karibuni na katika sehemu hii ya kinagaubaga leo tunaongelea shrinkage. Shrinkage ni nini? Shrinkage ni hali ya nywele zetu kurudi na kuwa fupi kutokana na jinsi zinavyokuwa. Nywele zetu zimejisokota. Hiyo ndo hali ya asili yake, kwamba zinakuwa kwa kujisokota. Kwa hiyo ukiivuta, fikiria spring. Ukivuta spring itarudi. Kadri unavyoivuta lazima itarudi. Vivyo hivyo nywele zetu ziko kama spring. Ukiivuta lazima itarudi mpaka katika hali ambayo haina tension, yani iko haijavutwa wala kubonyezwa, itarudi katika hali yake. Sasa nywele zako kushrink ni kitu cha kawaida kabisa, sio kitu cha kuogopa au kuhofia, kwa sababu ndio asili ya nywele zenye asili ya Kiafrika, ndio asili yetu. Lakini kwa upande mwingine, shrinkage inaweza kusababisha nywele zako zijisokote, na kama nywele zako zikijisokota, ukazichana au kuzihudumia bila kuondoa hayo mafundo, basi zitakatika. Na tunachopaswa kufanya ni kuzinyoosha kwa njia ambazo haziwezi kudhuru nywele zetu, kwa maana ya kwamba njia zisizotumia moto na njia ambazo hazizikazi nywele sana kiasi kwamba zikakatika. Kwa sababu kitu kingine kuhusu nywele zetu ni kwamba kutokana na jinsi zinavyokuwa ni rahisi sana kukatika ukizivuta ghafla au sana, ukizihudumia zikiwa kavu, ukizishika zikiwa kavu, ukizichana, ukizisuka zikiwa kavu, ni rahisi sana kukatika. Turudi kwenye subject yetu ya shrinkage. Usikimbie shrinkage, lakini unaweza kuimanage shrinkage, kwa maana ya kwamba ukifanya styles kama hii itakusaidia kuzinyoosha nywele zako bila kuziweka katika hatari ya kukatika. Unapolowesha nywele zako na maji lazima zitashrink. Kwa hiyo unapoosha nywele ni muhimu sana kuzisuka au kusokota ili kupunguza shrinkage. Cha mwisho ni ushauri kwamba jipende katika asili yako. Usitamani nywele za mtu mwingine. Nywele zako ni nzuri kama zilivyo, haijalishi ni kipilipili kiasi gani. Zipende na jaribu kujifunza zaidi na zaidi jinsi ya kuzihudumia ili na wewe zikufurahishe. I hope video hii imekusaidia. Until next time.